Karibu sana rafiki ambaye unanitazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia na wewe ambaye unatufuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio. Unaposikia kamlio hako kana kuashiria tu ya kwamba kile kipindi bora kabisa cha Lulu za Injili ndicho kilichopo hewani kwa sasa, na ninayekukaribisha kwa siku ya leo naitwa Prince Emmanuel. Kama ilivyo ada, tunapata nafasi nzuri ndani ya kipindi hiki cha Lulu za Injili kuweza kuwafahamu kwa undani wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambao tumekuwa tukibarikiwa na huduma zao ambazo wamekuwa wakitutolea kila wakati. Na siku hii ya leo tena nimekusogezea kwa ukaribu kabisa vijana, kwaya ya watoto, mimi niite namna hiyo, wadogo ambao wameamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na hawa wanafahamika kama The Disciples of Christ. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Sijui wako 12 au wamezidi au wamepungua. Na hapa studioni kwa siku ya leo ninaye mlezi, mwalimu, mkufunzi wao, mtu ambaye amekuwa akifanya mambo mengi. Utajua mambo gani ambayo amekuwa akiyafanya kwa vijana haya. Ninaye mzee Albert Makangiriria ambaye ndiye mgeni wangu akiwakilisha kwaya nzuri ya watoto kutoka pale kanisa la Vituka, mtaa wa Yombo, jijini Dar es Salaam, ndani ya kipindi cha Lulu za Injili. Fuatana pamoja nami kwa uzuri kabisa, wewe unanifuatilia kupitia Morning Star Radio, naam, kupitia Hope Channel Tanzania pia. Mzee Albert, natamani kufahamu kwanza, nianze na wewe hapo ya kwamba nini ambacho unafaidika nacho. Mimi binafsi nimekuwa shuhuda, nimekukuta, tumekutana tuseme katika matamasha mengi sana na makongamano ambayo yanahusisha idara ya watoto, idara ya vijana. Mzee upo. Najua angekuwa wazee wengine wasema mimi sasa nimeshakuwa, haya mambo tuwaachie vijana, watoto wasumbufu, ngoja niendelee na mimi kulea wakwangu wajukuu na wengine kuwatazama hapo, ndugu na mambo mengine ya nyumbani amenibana, nimeshakuwa mzee sasa niachane naye. Lakini wewe nakuona bado unashiriki sana kwenye nini ambacho tupate siri iliyoko, kuna faida gani unaoipata?
Mimi niseme hivi, nimegundua unapomtumikia Bwana kuna faida kubwa sana katika maisha haya ambayo yana mwisho.
Okay.
Hakuna kitu ambacho unaweza kukipata ambacho kinaweza kikaleta furaha ndani ya moyo kama kumtumikia Bwana.
Naam.
Maana unapomtumikia Bwana katika makongamano, katika mambo ya vijana, ndipo ambapo pia unaongeza imani yako kwa Mungu kwa kadri ambavyo unajifunza na kupata mambo mbalimbali kutoka kwa wengine. Na hivyo ninapokuwa ninakuwa kwenye makongamano hayo, ninasogea karibu sana na Bwana. Ninapokuwa pamoja na watoto, ninajifunza namna watoto walivyo, ninawasogeza pia karibu na Bwana. Lakini pia si hivyo tu, mambo mengine ambayo ninapata kwa watoto ni jinsi ambavyo watoto walivyo. Kwa hiyo unapolea watoto ndani ya kanisa, unawaongoza kwa Bwana, unaona namna ambavyo hata talanta yako inavyokuwa. Kwa hiyo ndio maana unajikuta mara nyingi niko katika makongamano hayo, kwa sababu moja, ninakuwa namtumikia Bwana, lakini pia mahari yangu ya kiroho inakuwa, kwa sababu pia unakuta ninajifunza vitu fulani fulani. Na si hivyo tu, lakini pia inachukua muda sasa unasoma vitu vingi ili kwamba wapelekee watoto, wapelekee vijana, ili nao wapate kufanya kitu ambacho wengine wakikiona watamuinua Bwana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unapata muda mrefu sana wa kuwa nao, wa kujifunza na wewe pia kwanza kabla ya kuwafikishia wale unawapeleka.
Unajua unapopelekea wengine lazima ujifunze. Lakini si kujifunza peke yake. Unasoma, unaomba ili unapowapelekea wengine wapate kukipokea, na wanapokipokea basi wanapokipeleka mbele za watu kiweze kuleta mvuto kwa wale ambao pia wanakiona.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda sasa nini ambacho ungependa kuwaambia wazee wengine ambao wanatutazama hivi sasa, watu wazima, namna ya kuweza kujitoa zaidi, kuweza kuhudumu hasa kwa idara hii ya watoto ambayo inaonekana kama ya wasumbufu sana hao. Wewe umekuwa mmoja wapo ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na watoto na umeshuhudia hapa, umesema kuna mibaraka tele ambayo umeipata. Nini ambacho ungependa kuambia watu wazima?
Haya, niwaambie tu kwamba tunapokuwa karibu na watoto, tunapokuwa karibu na vijana, kwanza tunajifunza tabia zao na tutawasaidiaje kutoka katika tabia hizo zao ili waje katika tabia ambayo watamjua Mungu na kumtumikia Mungu. Na ninapoambia wenzangu pia, wazee wenzangu, ni kwamba Hebu katika miaka yetu ya uzee tumtumikie Bwana.
Okay.
Tumtumikie Bwana katika idara ambazo za watoto, idara za vijana. Unajua idara za watoto na idara za vijana zinaonekana kana kwamba ni idara ambazo ni za wasumbufu. Lakini katika usumbufu wao huo ndio ambavyo unaweza kuwasaidia kukaribia karibu na Bwana.
Mm-hmm.
Yeah.
Nimetangulia kusema haya ili tu tuweze kwenda moja kwa moja katika kile ambacho kimetukutanisha katika kipindi cha Lulu za Injili. Mzee, unahudumia idara ya watoto?
Mimi sihudumii idara ya watoto. Wapo wanaohudumia idara ya watoto. Mimi nimeamua tu kujitolea kuwafundisha watoto na kuwaelekeza namna ya kuishi katika maisha bora ili waweze kuwa watoto wema katika maisha yao ya baadaye.
Okay. Whether umechaguliwa kwa mwaka huu au hujachaguliwa, wewe unajitoa tu.
Mimi sijachaguliwa, nimejituma. Sijachaguliwa na kanisa, nimejituma. Nimejitolea kumtumikia Bwana kupitia watoto wadogo.
Ubarikiwe sana mzee.
Amina.
Hebu tuambie sasa, katika kanisa la Vituka najua kuna kwaya ya vijana pale, kuna kwaya ya kanisa ipo vizuri, lakini niliposikia kwanza niliwaona kwa siku moja katika tamasha moja hivi
Yeah. Pale Ukonga.
pale Ukonga pale niliwaona vijana watoto wadogo kabisa wakiwa na kwaya wakiimba. Nilivutiwa, ingawa tu siku ile ilikuwa ni changamoto kidogo na niliondoka mapema.
Ni kweli.
Utakumbuka kwamba hukuniona ghafla.
Yeah.
Yes. Lakini nilibahatika kuweza kuwaona watoto kutoka Vituka.
Ndio.
Hongereni sana kwa kuwa na kwaya ile.
Asante. Nashukuru.
Hivi ilianza lini ile kwaya? Tuanze nayo.
Ile kwaya tulianza mwaka 2020.
Yaani mwaka jana hapa.
Kile kipindi cha corona, wakati corona imeanza, na sasa tumekuwa katika changamoto, watu hawaruhusiwi kwenda makanisani na maeneo mengine.
Mm-hmm.
Sisi tukaamua kuwakusanya watoto ili tuwe pamoja nao, tukiwafundisha Biblia, mafundisho mbalimbali ya Biblia, lakini pia tukaanza nao na uimbaji. Ilikuwa ni mwaka 2020, mwezi wa 5 ndipo tulianza nao.
I say.
Yeah.
Kwa hiyo na ndipo mkaamua kuwafundisha pia na uimbaji.
Tukaamua kuwafundisha na uimbaji pia.
Mlifanyaje? Mliamua kutafuta walimu ama walimu wale wale ambao wapo waliopangwa kwa ajili ya kuwahudumia watoto kwa mwaka huo 2020 wakati mnaanza, ama ilikuwaje?
Wakati huo mimi pia huwa nafundisha vipindi vya unabii katika baadhi ya vyuo ambavyo vipo katika union yetu. Kuna chuo kimoja kinaitwa Life kiko pale Liwale. Kwa hiyo wakawa wamenipeleka pale, waliniomba kwenda kufundisha unabii wa Danieli na Ufunuo. Na nilipofika pale nikakuta mwalimu mmoja ambaye alikuwa anafundisha kwaya ya watoto wa pale Liwale. Na nikamuomba, bana, unaonaje siku moja uje utusaidie kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo kipindi cha corona kile tulikuwa naye na akawa anawafundisha hizo nyimbo, tukiwa pamoja naye, mimi nikimsaidia kuwaweka vizuri watoto, na Mama Makangilila naye kwa sababu ndiye alikuwa mkuu wa idara, naye akawa anafundisha. Kwa hiyo tukaanzia hapo, tukawa na huyo mwalimu aliyekuwa anaitwa Godfrey George, tukiwa naye na Mama Makangilila na mimi, basi tukaanza kupiga hatua. Ndio maana tuko na hiyo kwaya mpaka leo.
Wazo la kuwafanya sasa waweze kuwa na kwaya, maana najua idara ya watoto ilikuwepo
Yeah.
na ilikuwa ikihudumu.
Ilikuwa ina hudumu.
Wazo la kuwa na kusema kwamba hebu tutengeneze kwaya, na sio kwaya, unajua sasa hivi kuna kwaya za watoto sawa, lakini kuwa na kwaya makini ni jambo jingine.
Ni kweli.
Sasa tutakwenda kuweza kutazama baadhi ya nyimbo ambazo tunapoizungumzia kwaya ya watoto wanaitwa The Disciples of Christ. Mtazamaji atakwenda kuweza kuona kweli hawa ni watoto waliodhamiria kufanya mambo mazuri makubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Wazo la kuwatengeneza watoto kuwa katika uimbaji wa namna hii lilikujaje kujaje?
Wazo hili lilikuja baada ya kuona kwamba sasa tuko katika changamoto kama ambavyo nilizungumza mwanzo ya corona, na watoto wa sasa hawawezi kuja. Sisi tukaona tuwakusanye, na tunapowakusanya tuwafundishe kuhusu Mungu.
Na changamoto ambazo zinatokea duniani za magonjwa, matetemeko, vita na namna yote, tuwaelekeze kwa Mungu. Sasa tunapoelekeza kwa Mungu, tukaona tuwafundishe nyimbo ambazo zitakaa vichwani mwao pamoja na yale mafundisho ya kuwaelekeza kwa Mungu. Hilo ndio lilikuwa wazo kubwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Ndio lililopelekea sasa mkajikuta mmetengeneza.
Yeah. Tumetengeneza kwaya, tumetengeneza kundi la watoto kwa ajili ya kuwapeleka kwenye mafundisho ya kumjua Mungu, lakini pia nyimbo ambazo zinawasogeza karibu na Mungu wao.
Nimeshuhudia kuweza kuona wale watoto wakitengeneza sauti zao kwa mpangilio ule ambao unaofaa. Mliliwezaje wezaje hili? Maana kwa kweli kwa watoto wadogo kuwatengeneza mpaka waweze kujua kwamba sasa nitabaki sauti ya kwanza, nitabaki na sauti ya pili na isikike vizuri. Ni changamoto kweli kweli. Mliwezaje?
Kuna watoto ambao walikuwa wanaimba na kwenye familia zao.
Mm.
Wazazi wao ni waimbaji.
Mm.
Na hawa ndio walikuwa chachu ya kuwaongoza wengine kujua kwamba sasa hii sauti ya pili inaimbwa hivi, sauti ya kwanza inaimba hivi. Mwanzoni tulianza na sauti ya kwanza tu, kwa sababu huwezi kuanza ukawapeleka wengine sauti ya pili, wengine sijui sauti ya tatu ya ndogo.
Mm, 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 mm,
Tulianza tu na sauti ya kwanza. Baadaye ndio tukaanza kwa grupu kulingana na jinsi ambavyo tulikuwa tunaona kila moja, huyu sauti ya kwanza anaweza, huyu sauti ya pili anaweza, huyu sauti ya tatu kidogo anaweza.
mm,
Kwa hiyo tuliishia tu sauti za tatu.
mm,
Kwa hiyo tulikuwa na hiyo kwa sababu ya hawa ambao walikuwa wanaimba katika familia zao na wazazi wao wanaimba, kwa sababu walikuwa wanaimba huko, basi wakawa ndio chachu ya wengine kujifunza hizo sauti ambazo waliziimba pia.
mm. Okay. Ndio chachu wengi. Okay. Wakati mnaanza ile mwaka jana sasa 2020, mlikuwa mnatumia nyimbo zipi?
Yeah.
Ni nyimbo za watoto zile ambazo zinaimbwa na kila mmoja? Mlitengeneza nyimbo zenu wenyewe kwa kutunga, ama mlikuwa mnaimba nyimbo za kwaya ya kanisa la Vituka? Mlikuwa mnatumia nyimbo
Kwa kweli sisi hatukutumia nyimbo zile ambazo zinaimbwa na wengine wote. Sisi tulitunga nyimbo zetu kabisa, na baada ya kuzitunga ndipo tukazipeleka kwa watoto, tukawafundisha nyimbo.
we?
Hatukuchukua nyimbo mahali pengine popote. Sisi ni nyimbo ambazo zimetungwa na walimu, ndio tuliwafundisha watoto.
Hata hii video ambayo tunakwenda kuitazama hivi sasa, habari zake ni nyimbo ambazo mmetunga wenyewe.
Hizi ni nyimbo ambazo zimetungwa na watu wa Vituka wenyewe.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hii ni hatua moja kubwa sana ambayo naamini itakuwa chachu kwa watu wengine na walimu wengine wa kwaya za vijana kuhakikisha kwamba nao wanafanya vitu vya kwao, sio vya kuigaiga.
Asante sana. Amina.
Hebu twende tukatazame basi na kusikiliza, tusiwe tunazungumza sana, tusikilize wimbo mmoja kutoka kwa vijana hawa, watoto wadogo. Ni watoto wadogo, yani msikilizaji, ninapozungumza ni watoto wadogo. Mzee Makangiriria atatuambia zaidi kwamba watoto walioko hapo wana umri kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi, lakini hebu tukasikilize na kutazama. Wewe unanisikiliza kupitia Morning Star Radio na unanifuatilia kupitia Hope Channel Tanzania, twende tukatazame na kusikiliza wimbo mmoja kutoka kwa vijana hawa wadogo kabisa. Tutarejea hapa.
Kichwa changu chote na miguu pia hata magoti.
Mimi ni Prince Emmanuel nayekualika kwa uzuri kabisa siku hii ya leo, na asante kwa kuwa nafasi nzuri ambayo umeitenga kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Lulu za Injili. Ni wimbo ambao umetoka kuutazama na kusikiliza. Nilikwambia ni vijana wadogo na ni wadogo kweli kweli, lakini sikiliza na naamini umesikia sauti nzuri zilizoshiba kwa uzuri kabisa. Utazani ni watoto wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20, lakini ni wadogo kweli kweli. Niko na moja ya walimu wao, walezi, babu yao na vyote ukitamani kuwaita basi unaweza kuviita. Mzee Makangiriria ndiye ambaye niko naye ndani ya studio akiwakilisha kwaya nzima hii ya vijana kutoka pale Vituka. Wako wangapi hawa vijana
Vijana tulio nao tuko vijana, wako vijana 16 mpaka sasa, lakini bado tunaendelea kualika watoto wengine waendelee kujiunga nao.
mpaka sasa?
Unajua kuna shida au changamoto kubwa sana kwenye mazoezi. Unaweza ukakuta leo wamekuja watano, kesho sita, kesho wengine, na wengine hawaji kabisa, lakini wanapoona sasa wenzao wanaimba na wakasikia hizi nyimbo zinawavuta, nao unakuta wanajiunga pale ndani kuimba.
Wanaingia humo.
Wanaingia humo ndani kuimba pia. Yeah.
Sasa mnapambanaje na hali kama hizo? Maana kweli huwa zinatokea, unakuta kuna wazazi ambao wanashindwa kuwaleta watoto katika mazoezi mnapowaita.
Tunapambana nazo hivyo.
Jamani Jumapili watoto waje kuanzia asubuhi labda au mchana, watoto waje, hawaji. Jumatano waje, hawaji. Ijumaa waje, hawaji. Lakini Jumamosi pakiwa na jambo,
Wapo.
mnawafanyaje sasa?
Tunavumilia hivyo, tunakwenda nao na kuwaona wazazi na kuwaomba wawaruhusu. Unajua unapokuwa umejitoa kwa ajili ya kitu fulani, unabidi uvumilie na kuwa mvumilivu katika hali yote. Vinginevyo unaweza ukaacha katikati. Lakini basi tunavumilia na kuwaomba wazazi waendelee kuwaruhusu waje. Na basi tunakwenda hivyo hivyo na Mungu anatubariki.
Kwaya hii ya vijana ya watoto hii ina watoto wa kuanzia umri wa miaka mingapi mpaka mingapi?
Wapo watoto wa kuanzia miaka 3 na tunakwenda nao mpaka miaka 14.
Oh.
Kuna binti mdogo ana miaka 3 anaimba sana. Na katika hizi nyimbo ambazo zipo hapa yupo anaimba.
Na ana wimbo wake tutakwenda kuutazama akiimba kwa uzuri kabisa.
Akiimba kwa uzuri kabisa.
Huwa mimi ninafurahi sana ninapokuta vijana wadogo wakimtukuza Mungu wakingali wadogo.
Amina.
Na nirejee tena kusema mbarikiwe sana.
Amina. Unajua Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mzee.
Ndio.
Na wanapoimba hivi na wanamjifunza Mungu na kumjua Mungu, hata watakapokutana changamoto kubwa, kwa sababu wamewekewa vitu ndani ya kichwa chao, wataendelea kumtumikia Bwana.
Naam, naam, naam. Kwaya hii sasa, hebu tuambie ni ina matoleo mangapi sasa ambayo imekwisha kuyatoa? Mwaka jana mwezi wa 5 ndipo ambako ilianzishwa. Mpaka sasa ina album ngapi za audio na video?
Mpaka sasa kuna album moja ya audio na kuna album moja ya video.
Oh.
Labda niseme tu kwamba albamu hii ya video na album na ambayo ndio ina nyimbo 9, ambayo ndio hiyo ni audio pamoja na video. Ukiangalia uimbaji wake, sisi tumeanza mwanzo kabisa. Kwa mfano huu wimbo wa kwanza unaeleza viumbe vya Mungu. Mungu alipoumba viumbe vyote vilikuwa vizuri, na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 1:31 akasema akaona kila kitu kilikuwa chema.
Chema.
Kwa hiyo nyimbo zetu zimejengwa kuanzia uumbaji na mwisho kabisa zinaeleza mbinguni, watakapokwenda mbinguni. Wimbo wa kwanza unasema viumbe vya Mungu. Baadaye utakuta wimbo wa pili unazungumza jinsi dunia ilivyoharibika baada ya dhambi kuingia. Na baadaye albamu hii inabebwa na wimbo unaoitwa Mbinguni. Na Yesu akaja kwa ajili ya kutukomboa wanadamu. Ni wimbo mmoja katika albamu hizo. Akatukomboa. Lakini je, tunawezaje kukombolewa na Yesu? Tunaweza kukombolewa hivi hivi? Pamoja na kwamba alikuja kutuwezesha kukombolewa, lazima tuwe na maombi, kusoma neno lake, halafu tujikabidhi kwake. Tunapojikabidhi kwake, basi tutakuwa na nafasi ya kuingia mbinguni kama ambavyo mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokuja hivi karibuni. Kwa hiyo uimbaji wetu wote umejengwa katika mwanzo wa uumbaji na mbingu mpya na nchi mpya watakatifu watakapokuwa mbinguni.
Kwa kifupi, mmeichukua Biblia kama ilivyo kuanzia Agano la Kale.
Tumeichukua Biblia kama ilivyo mpaka Agano Jipya.
Huu ni ubunifu mkubwa kweli kweli.
Ubunifu. Yeah.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na hongera kwa kamati nzima na walimu wote walioshiriki.
Amina.
Na hivi vyote mmetunga wenyewe pia kama ambavyo mmesema.
Wenyewe hakuna mtu mwingine ambaye tumechukua kutoka kwa watu. Zote zimetungwa na kama ambavyo nimekuambia yule mwalimu Godfrey na Mama Kangililia ndio wamefanya hivi vitu. Mimi nikiwasaidia tu kuwasaidia watoto kwenye Biblia, lakini pia kuwasaidia kwenye mambo mengine kama hawapo, basi mimi ninakuwa nawaongoza katika nyimbo hizo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni album moja yenye nyimbo 9
Album moja yenye nyimbo 9.
ambayo tayari mmesha itoa sasa kwa watu ili waweze kuiona ama
Hapana, tarehe 4 mwezi wa 7 ndipo tutaitoa rasmi kwa watu. Kwa hiyo ujio wangu hapa ni pia kuwaonyesha jinsi nyimbo zetu zilivyo na kualika tarehe 4 mwezi wa 7 katika kanisa la Waadventista Sabato Vituka kuanzia saa 7 mchana.
Oh.
Tutakuwa na kwaya nyingi ambazo tumezialika za watoto, za watu wazima, watakuwa pale kwa ajili ya uzinduzi wa albamu hii namba 1.
Unajua tumezoea mauzinduzi. Mzee, yani leo mmenipatia vitu vipya sana sana.
Yeah.
Nimefurahi sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo unajua tumezoea uzinduzi wa sijui kwaya ya kanisa, kwaya ya vijana, sijui Amu na Dorkasi. Sasa kuna uzinduzi
Wa kwaya ya watoto wadogo wanaoitwa The Disciples of Christ, wanafunzi wa Yesu wa Vituka.
do Vituka
Yeah.
tarehe 4.
Tarehe 4 mwezi wa 7.
Hii inabidi niwepo hii ili nishuhudie mwenyewe mubashara kile ambacho unachokizungumza hapa na nilichowahi kukionaona sehemu sehemu huko, nikione sasa kikifanyika.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Yeah. Utakifurahia na utafurahia hizo nyimbo.
Tukio litaanza muda gani?
Litaanza saa 7 mchana katika viwanja vya kanisa la Waadventista Sabato Vituka, saa 7 mchana, na litakwenda mpaka saa 12 hapo.
Okay.
Kama ambavyo nimesema, tumealika kwaya nyingi za watoto kutoka katika makanisa yetu ya Kiadventista, lakini pia tumealika kwaya za watu wazima, kwaya za makanisa kutoka katika makanisa yetu ya Kiadventista, watakuwa pale.
Oh. Sawa.
Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na uimbaji mzuri kabla ya uzinduzi huo.
Wow, wow, wow.
Yeah.
Hivi namna ya kufika Vituka pale kanisani tunafikaje sasa ili tujue ya kwamba tunaojipanga vizuri, tutafikaje kanisa la Vituka?
Kwa mtu anayetokea
Maana si ndio tukio litafanyikia hapo au litafanyikia nje ya Okay.
litafanyikia pale pale kanisani. Kwa mtu ambaye anatoka mjini atakuja kama anaendesha gari lake au kama anakuwa anaendesha gari lake atakuja mpaka junction ya jeti. Kwa hiyo ataingia kushoto, atafuata hiyo barabara mpaka atavuka reli ya Tazara.
Sawa.
Akivuka reli ya Tazara, mbele kuna kituo kinaitwa Rumo Mwanzo. Kwa hiyo ataingia kushoto, barabara ya kwanza kushoto baada ya kuvuka reli kulia. Kwa hiyo ataenda na hiyo, baadaye kulia ya.
Kulia. Okay.
Baadaye ataingia kushoto, ataona shule ya msingi. Kuna shule ya msingi pale inaitwa shule ya msingi Uwanja wa Ndege. Kwa hiyo atapita pembeni kwake, hiyo barabara itamuongoza tu, baadaye ataingia kulia tena, kushoto ataona msikiti, ataingia kulia, na kisha ingia kulia atateremka, kuna kimteremko, atakutana na daraja, atapandisha hicho kimlima. Akianza kuteremka kushoto hapo kuna kanisa la Waadventista Sabato Vituka. Kwa hiyo hata kama mtu mwingine anatokea Mbagala, anatokea Buza, atakuja mpaka Rumo.
Okay.
Baada ya kufika Rumo ataingia kushoto kama anatokea Buza, na atafuata hilo barabara ambayo nimemweleza la mwanzo hapo, atakuja mpaka shule ya msingi uwanja wa ndege, ataambatana kichwa kibarabara, atapinda kushoto, ataona msikiti, ataingia kulia, atateremka. Hata akiuliza tu pale kanisa la Waadventista Sabato Vituka liko wapi hapa, watamwambia, linafahamika.
Linafahamika.
Linafahamika. Ni kanisa moja zuri ambalo wengi wanasema kanisa la vioo.
Okay.
Kwa hiyo akifika pale akiuliza kanisa la vioo la Waadventista Sabato watamuelekeza. Tunamkaribisha yeyote ambaye anataka kuja kuchukua hizi nyimbo ambazo zitambariki. Tunamkaribisha sana.
Baada ya tukio hili naamini ya kwamba nyimbo sasa zitakuwa zimeachiwa ili kwamba watu waweze kuzipata.
Yeah.
Mnataraji kwamba ni njia gani ambayo watu wataweza kuipata ili kuweza kubarikiwa na nyimbo hizi, ili wale walio na watoto wadogo wenye kupata zawadi tu za nyimbo, wanahitaji zawadi kwa ajili ya kusikiliza au kugawia marafiki, nyimbo hizi zitapatikana wapi za kwaya ya watoto?
Zitakuwa zinapatikana kwenye kanisa la Waadventista Sabato Vituka. Lakini labda tutoe namba zetu ili waweze kuzipata kwa urahisi.
Naam.
Nitoe namba ya mzee wa kanisa kwanza. 0 6 8 6 1 9 0 9 8 1. Hiyo ni namba ya mzee wa kanisa kiongozi. Lakini namba ya mwalimu ya mkuu wa idara ya watoto ni 0 6 5 5 8 2 2 3 9 9. Namba yangu mimi kama mwalimu ambaye ninakuwa na watoto ni 0 7 1 5 2 7 4 0 5 8. Kama mtu atahitaji akipiga kwa namba hizo amezipata.
Okay. Safi kabisa. Kwa hiyo hamjajifikiria labda kuziweka kwenye mitandao ya kijamii huko?
Tuna hilo liko kwenye mchakato. Nafikiri tukimaliza tutaziweka ili pia wazione, si Tanzania tu, lakini hata ulimwengu pia wazione. Sana sana nafikiri tunaweza tukaziweka kwenye YouTube, na tutakapoona mtandao mwingine wa kijamii ambao unafaa tutaweka ili wakaone na wakabarikiwe na nyimbo za watoto hizi.
Mzee wangu hapa anakwambia ya kwamba tarehe 4 usikose, maana hata nami pia nitakuwepo. Uncle Prince na watoto tuko hivi, kwa hiyo tuweze kukosa matukio makubwa na mazuri kama haya, na kualika na wewe rafiki unayenitazama hivi sasa na kusikiliza, kanisa la Vituka tarehe 4 saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Takuwa hapa. Inabidi mimi niwahi kabisa, maana lazima nibebe na kamera pia nichukue na tukio hili kwa uzuri kabisa, ili nisije nikapitwa kwa mibaraka hii mizuri.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Hebu twende tukatazame tena wimbo mwingine mzuri kabisa kutoka kwa wageni wangu wa siku hii ya leo, kwaya ya watoto wadogo kutoka Vituka, wanaitwa The Disciples of Christ. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Barikiwa.
Viumbe vya Mungu vinapendeza, jua, nyota, mwezi vinapendeza, aliviumba
Naam, ni wimbo huo ambao umetoka kuutazama kutoka kwa marafiki hawa ambao leo ndio wageni wangu ndani ya kipindi hiki cha Lulu za Injili, wakiwakilishwa na mzee Makangiriri ambaye niko naye ndani ya studio zetu za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Mzee, ninatamani kufahamu hivi ni changamoto gani ambazo zipo unapowahudumia watoto?
Changamoto zipo kama ambavyo nimesema pale awali. Mahudhurio, wakati mwingine mnakubaliana tukutane saa fulani, lakini hawaji. Wakati mwingine labda tufanye kitu fulani, unakuta labda wanakuja watano kati ya 16, 17 hao. Kesho tutafanya kitu fulani, na wakati mwingine unaweza ukampa kitu cha kufanya, kwa mfano labda mafundisho ya Biblia, ukamfundisha habari ya Yusufu, ukamfundisha habari ya Samson, ukamfundisha habari ya Goliath na Daudi, ili wajue kwamba vijana wenzao katika maisha ya ujana walifanya nini.
Walikuwaje?
Lakini kesho anakuambia lile fundisho ulilonipa, wakati mwingine tunawaandikia ili waende wakasome na baadaye watuletee kwa walivyoelewa. Anakuambia nimesahau. Au wakati mwingine anakuambia limekuwa gumu kwangu. Hizo ni changamoto. Sasa inabidi tena ukae naye kumtia moyo na kumuonyesha namna ambavyo anapaswa kuelewa. Kwa hizo ni changamoto ambazo tutakutana nazo. Lakini bado tunamshukuru Mungu, tunakabiliana nazo, tunaenda na watoto wetu.
Mbali ya changamoto, naamini ya kwamba ziko faida, sijui niseme ama manufaa ama mafanikio ambayo unayasema. Kwa kweli mimi pamoja na uzee wangu pamoja na walimu wangu wengine ambao tunashirikiana, Bwana, tulipoamua kuwahudumia vizuri hawa watoto, Mungu ametubariki kwa mambo haya na haya na haya. Labda unaweza ukatuonjesha kidogo ili tuone ladha ya kutumika kwa watoto.
Hakuna kitu kizuri kwa mwalimu yoyote anapomfundisha mtoto au mtu fulani, alafu kila ambacho anakiweka kwake akaona kinafanyika katika uzuri wake wote.
Okay.
Unajua wakati mwingine unapowafundisha watoto alafu ukakuta wanaimba, yani hata wewe ukiwa kule mbali unafurahi kwa jinsi ambavyo wanaimba. Nakumbuka hata wakati fulani wakati nafikiri siku ile tulikuwa na Bible game mwishoni kabisa.
Naam.
Katika ile Bible game mimi ndio nilikuwa na wale watoto. Kwa hiyo tulivyoambiwa tusome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1 mpaka 10. Kwa hiyo nikawaingizia, mimi nilikuwa nawapelekea kama hadithi katika kitabu cha Mwanzo 1 mpaka 10.
Sawa.
Na watoto wetu wawili, aliyekuwa wa kwanza na wa pili walitoka vituka. Ilikuwa ni shangwe kuona kwamba kumbe hiki ninachokiwekeza katika akili za watoto kina manufaa.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni faida ambazo naziona.
Sawa.
Lakini si hizo tu, lakini unapomwona mtoto sasa amebadilika kutoka katika hatua moja, ameingia katika hatua nyingine, alikuwa kwenye michezo, amekuwa katika michezo, lakini sasa anaacha michezo, anamtafuta Mungu. Akikuona, mwalimu, hivi jana ulinifundisha kitu gani? Nimesahau, hebu nikumbushe. Unaona, kumbe huyu mtoto anafanyaje? Anahitaji kujifunza zaidi na kumjua Mungu. Hizo ni faida ambazo tunazipata, tunakuwa nazo
Faida za kutumika shambani mwa Bwana ni kama ambazo umezisikia kutoka kwa mzee Makangiriri ambaye ni mgeni wangu akiwakilisha kwaya kubwa kabisa ya vijana, watoto wadogo.
shambani mwa Bwana.
Kama ambavyo umesikia, kuna mtoto ana miaka 3 na anamtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndio wageni wangu wanaitwa The Disciples of Christ. Ni kwaya ya watoto wadogo kutoka pale Vituka, mtaa wa Dovya, mtaa wa Yombo, mtaa wa Yombo hapa jijini Dar es Salaam.
Mtaa wa Yombo.
Kwa nini tena nisikubariki kwa kusikiliza na kutazama wimbo mwingine mmoja kutoka kwa wageni wangu ambao niko nao kwa siku hii ya leo. Halafu tutaendelea kubarikiwa. Baki pamoja na mimi.
Dunia yetu imeharibika sana, magonjwa, vita, njaa, matetemeko,
Ni mbaraka tosha sana kwa wewe kudiriki kutenga muda wako kufuatilia kipindi hiki cha Lulu za Injili kwa siku hii ya leo kupitia Morning Star Radio Lam, kupitia Hope Channel Tanzania. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, basi karibuni sana kipindi hewani ni Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel, niko na mzee Makangiridi ambaye anayewakilisha kwaya ya watoto kutoka pale Vituka. Kwaya hii inaitwa The Disciples kama ambavyo umesikia kutoka kwao. Tunaelekea msimu wa makambi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, na sisi wengine tunaita ni sherehe za vibanda ambazo zinafanyika mara moja kwa mwaka kwa dunia nzima inafanyika hivi. Ninatamani kufahamu watu wakihitaji kuweza kuipata kwaya hii ya watoto The Disciples of Christ waje kuwahudumia katika makanisa yao, hivi utaratibu huu ukoje wa kuwapata watoto hao?
Utaratibu ni kama vile ambavyo taratibu zingine za kanisa zilivyo. Namba za simu nimetoa, wanaweza kapiga simu alafu wakatuambia, lakini utaratibu kamili ni kuandika barua conference ya kuwaita, na baada ya sisi kuzungumza nao wakapitisha barua conference, sisi tuko tayari. Si Dar es Salaam tu, tuko tayari hata kwenda nje ya nchi.
Watoto wako tayari kwenda popote pale.
Watoto wako tayari popote. Wale watoto si kwamba ni waimbaji tu, lakini pia ni wainjilisti. Niseme tu kwamba katika miezi miwili iliyopita tumeshagawa vijizuu 700 kwa watu mbalimbali. Na hawa watoto ndio wanafanya hiyo huduma.
Na hao ni watoto peke yake walio
Na kwa nini wanafanya hiyo huduma ya kugawa vijizuu? Sasa hivi tuna wito unaita, unasema nitakwenda.
Naam.
Na wana wimbo wao unasema nitakwenda, ingawaje haujakamilika vizuri. Na hilo sasa tulipoambia kwamba tunakwenda, na tuliuimba pia Ukonga pale. Na wakasema kama tunakwenda tunafanyaje? Kwa hiyo tukatafuta tunakwendaje?
Tunakwendaje?
Kwa hiyo tukatafuta vijizuu. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili tumegawa vijizuu 700. Na sabato ya kesho tunategemea kugawa vijizuu vingine 300.
Wow.
Ya. Kwa hiyo si waimbaji tu, lakini pia wanafanya kazi ya injili. Mwaka jana tuligawa vitabu zaidi ya 200, vitabu vya Sabato ya Wageni, Tumaini Lisilo Kifani na vitabu vinginevyo. Watoto walikuwa na kazi ya kugawa. Hawafanyi hivyo tu, wanatembelea vituo vya watoto yatima kwa ajili ya kwenda kuwapatia msaada na kuomba pamoja nao.
Oh.
Kwa hiyo wenzao, hata sabato ya tarehe ngapi, nafikiri kuna sabato moja hapa nyuma ilikuwa ni sabato ya kuombea watoto walio katika mazingira magumu.
Wanakwenda kwa watoto wenzao. Sawa.
Wao walikwenda wakachukua wale watoto yatima wakaleta kanisani, wakaabudu pamoja nao, chakula cha mchana wakala pamoja nao, alafu wakawapelekea zawadi watoto yatima. Kwa hiyo ni upendo ambao wanao watoto hawa kwa ajili ya kuona wengine nao wanaokolewa kupitia katika huduma yao.
Upendo ulioje. Aise, huwa ninavutiwa sana ninapoendelea kusikia habari hizi njema ambazo zinafanywa na watoto wadogo kweli kweli. Hivi mwalimu, ikatokea sasa kuna watu ambao wanafuatilia kipindi hivi sasa na wanasema mzee Makangiridi, na sisi tunahitaji tuweze kufanya kama ambavyo nyie mmeanzisha hapo Vituka. Tunawahitaji. Naruhusu kwenda kutoa ujuzi sehemu zingine.
Sisi neno la Mungu halikatazwi kwamba usitoe sehemu nyingine. Tutawaonyesha tulifata.
Au kwa sababu nyie mko Vituka basi, sisi tutawafundisha watoto wetu peke yetu.
Hapana. Hapana, kwa sababu kama ndivyo sisi hata leo tusingepata injili. Tulipata injili kwa sababu imetoka nje, tukaletewa. Na kwa sababu hiyo basi kazi ya Mungu hauwezi kusema mimi kikomo changu ni hiki. Ukiitwa mahali fulani utakwenda kuonyesha namna ambavyo mlifanya, mlivyoenda na mlipofikia. Na pia sisi pia tunawalika wengine waje kutusaidia, bana mmefika hapa, mnaonaje mkifanya hivi muende mbele zaidi. Tunawalika pia.
Okay.
Yeah.
Mmekwisha kutoa toleo lenu la kwanza la audio, lakini pia mmetoa toleo lenu la kwanza la video.
Ndio.
Hivi video ana hii toleo lenu mmelipa jina gani?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa nini mbinguni?
Mbinguni kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, uumbaji wa Mungu ulikuwa mzuri, ukaja ukaharibiwa na dhambi. Na baada ya kuharibiwa na dhambi, Yesu akaja akafa msalabani kutukomboa. Mwisho wa maisha haya ni mbinguni. Na ndio maana tumeipa mbinguni, kwa sababu Hata watoto hao wajue kwamba tunaishi katika kipindi ambacho hakina muda mrefu sana, mwisho wake tutachukuliwa mbinguni kuishi na Mungu milele.
Toleo hili linalokwenda kwa jina la Mbinguni Jipya la audio na video la kwanza kutoka kwa kwaya The Disciples of Christ tumekwisha kuliona na tutaendelea kubarikiwa na uimbaji. Je, tutaraji nini mengine mengi, kazi nyingine na vitu vingine vipya kutoka kwa watoto hawa, kwaya hii ya watoto ambao leo wako pamoja nasi katika kipindi cha Lulu za Injili hapa Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania?
Mtangazaji, ninapoongea na wewe kwa sasa tuna nyimbo 8 ambazo wakati wowote tutaingia studio kwa ajili ya kuzirekodi tena, na tukishazirekodi tutazitoa albamu ya pili.
Tena
Na tunapotoa albamu ya pili tunaendelea na kazi ya utume Nitakwenda.
kwa hiyo nyie ni bandika bandua.
Yani
Mimi nikajua kwamba bana stock imekwisha kukata hapa tulipo, maana tayari tumeshatoa nyimbo 8 9 hizi za toleo la kwanza. Hebu ngoja tujipange tena, labda baada ya miaka miwili mitatu mbeleni huko tuangalie pumzi tena ili tutunge zingine.
yani ziko tayari na watoto hizo nyingine wanaziimba vizuri. Kwa hiyo tunamwomba tu Mungu atubariki. Akitubariki tunategemea kabla ya Desemba tutatoa toleo la pili.
Mnatumia muda gani kuweza kuwatengeneza watoto hawa hasa katika nyimbo na mpaka wanafiti kwa ajili ya kwenda kurekodi?
Kitu cha kushangaza ni kwamba tunapoomba kwamba tuwe na watoto hawa na Mungu aingize vitu ambavyo tunawapatia, inashangaza. Unaweza siku moja ukafundisha nyimbo 3 4 na wakashika, na kesho asubuhi wakaziimba bila wasiwasi wowote. Hicho ndicho ambacho tunamshangaa Mungu. Yaani tunapoomba tunaona namna maombi yanavyofanya kazi.
Wow.
Mungu, weka vitu hivi kwa watoto hawa, na unapowawekea kesho asubuhi viko vizuri na wanaweza kuimba bila wasiwasi wowote. Na muda tunaotumia, tunatumia siku ya Sabato mchana ule na Jumapili jioni.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa nao kama saa moja hivi kabla hawajaenda kwenye vipindi vingine vya kwenye Pathfinder, kwenye Adventurer. Kwa hiyo tunatumia huo muda kama saa moja hivi kuwa nao kwa ajili ya Biblia, kuwa nao kwa ajili ya nyimbo na kuwa nao kwa ajili ya kuwaongoza kumjua Mungu kwa karibu zaidi. Saa moja inatosha, na Jumapili tunakuwa nao saa moja, tunawachana nao.
Hili ninatamani tena, labda kama nitakuwa nilikwisha kulisema, lakini umeligusa hapa na natamani sasa kusikia kutoka kwenu, maana nyie naona mmeliweza hili. Kwaya nyingi hasa au idara hii ya watoto kuweza kuyaweza haya yote, yani ukiwa kwamba mafundisho yale ambayo yanapaswa watoto waweze kuyapata kutoka katika idara yao, lakini pia ukichanganya na masuala ya uimbaji, kuna wakati huwa moja kinaweza kikaenda chini au kingine kikapanda juu. Nyie mmewezaje kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanafanya uimbaji kwa kiwango kizuri kama ambacho tumekishuhudia na mpaka wameweza kurekodi na kutoa video pia, lakini pia huku katika yale masomo ya idara na wanahusika kwa uzuri kabisa na hawakosi na hakuna chochote ambacho kinaharibika. Nini ambacho nyie mmeweza kuhakikisha kwamba mna vibalance vyote kwa uzuri, ili watu wengine nao waweze kuona kwamba oho, Vituka wao waliweza kwa sababu hiki wanafanya hapa mpaka wakati huu wanafanya hiki, wakati huu wanakuwa huku, na mambo yote yanakwenda vizuri?
Kama ambavyo nimesema mwanzo, la kwanza kabisa huwa tunamweka kwanza Mungu katika kila kitu.
No.
Tunaomba, tunamweka Mungu katika kila kitu. Alafu tumeweka ratiba. Saa fulani mpaka saa fulani watoto watakuwa kwenye nyimbo. Saa fulani mpaka saa fulani watoto watakuwa katika mafundisho ya Biblia. Saa fulani mpaka saa fulani watoto watakuwa katika mapumziko kwa mfano. Alafu watamalizia kitu fulani. Kwa hiyo la kwanza ni Mungu mwenyewe kutuongoza, lakini la pili tumeweka ratiba. Kwa hiyo si kwamba muda wote labda wanaimba, muda wote wanakuwa na mambo ya Biblia, muda wote wanakuwa na tumeweka vipindi, na anapotoka mwalimu fulani anaingia mwalimu fulani, na anapoingia mwalimu fulani yule haanzi moja kwa moja kila anachotaka kuwapatia. Anaanza kwanza kwa maombi, wanaanza kuimba, kama ni kuimba wanachangamka, alafu anaingiza kila ambacho anataka waingize kwa watoto, kama ni Biblia, mafundisho ya Biblia, kama ni nyimbo. Kwa hiyo tunakwenda kwa ratiba.
Mzee wangu, hebu tukumbushe tena yale mawasiliano ya kwa mtu ambaye atahitaji kuweza kupata huduma ya kazi zenu, lakini pia kwa mtu ambaye atahitaji labda kuja katika tukio lile la tarehe 4 mwezi wa 7, asije akaja akapata shida yoyote njiani, aweze kupiga tu mawasiliano hayo simu, basi aweze kupata msaada wa maelekezo, maana ni tukio kubwa. Mimi nimelifurahia binafsi, tukio ambalo ndo naona ni kama moja ya matukio machache ambayo yamewahi kupita kwangu kushuhudia watoto wakiwa na uzinduzi wa albamu yao peke yake.
Asante sana. Asante. Nianze na namba ya mzee wa kanisa.
Naam.
Namba ya mzee wa kanisa ni 0686 190 981. Namba ya mkuu wa idara 0655 822 399. Namba yangu kama mwalimu ni 0715 274 058. Kwa namba hizo akipiga tutamwelekeza namna ya kufika Vituka.
Mzee wangu, labda kama una neno ambalo ungetamani uweze kutuachia nalo wale tunaokutazama kupitia Hope Channel Tanzania, na hata wale ambao tunakusikiliza sasa, maana tuko mubashara pia kupitia Morning Star Radio. Neno lako la mwisho ambalo ungependa kuliacha kwa wadau hawa wa muziki wa Injili, na hata kuna watoto wanaokusikiliza ambao labda washai kukuona au ushai kuwafundisha wakaondoka, nini ambacho ungependa kuweza kuzungumza nao?
Jambo langu la mwisho ni kuambia kumtumikia Mungu kuna faida.
Naam.
Haijalishi unamtumikia katika nafasi gani. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu kwa kuimba, iko faida. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu kwa kuhubiri. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu kwa nyanja yoyote ile. Kumtumikia Mungu kuna faida. Unaweza usione leo, lakini iko faida kubwa sana.
Mzee Makangiriria, ni kushukuru sana.
Asante sana.
Naamini ya kwamba toleo hilo jingine ambalo nalo tayari umeniambia liko tayari, linasubiri tu watu kuingia studio, litakapokamilika basi tuweze kupata angalau nakala yake kama ambavyo umetupatia nakala hii kupitia Hope Channel Tanzania.
Amina.
Tutabarikiwa kwa sasa, na niwatakie utumishi mwema huko.
Amina. Hapa, asante sana.
Wakati mwingine, karibuni tena.
Nakushukuru. Asante sana. Nakushukuru.
Wewe rafiki ambaye umekuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili kwa siku hii ya leo, asante sana kwa nafasi nzuri ulioitenga. Mimi nimebarikiwa sana hapa studio. Ninaondoka nikiwa na tabasamu la kutosha kabisa kwa kusikia vitu vizuri ambavyo watoto hawa wa kundi wa kwaya ya watoto wanaojulikana kama The Disciples of Christ kutoka Vituka, mambo makubwa ambayo wameweza kuyafanya, na nimeahidi nitakuwa pamoja nao, nitaenda kushuhudia tukio lao kubwa. Karibu nawe pia uwe miongoni mwa wale ambao tutaweza kushuhudia tukio hili la watoto wakimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Naitwa Prince Emmanuel, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kwa uzuri kabisa kukujia wewe kwa uzuri kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Aliyekuwa akichanganya picha kwa siku hii ya leo ni Sharifa Mgalula, lakini pia kamera woman wa siku ya leo ni Aniva Mongola, fundi wetu mitambo Donald Fisco pamoja na Alpha Emmanuel ndio ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia kwa uzuri. Sina la ziada. Asante sana, nikutakie utumishi mwema. Kwa heri kwa sasa.